Ibada hii ya shukrani tutahitimisha Jumapili ya tarehe 8, na utakuja na sadaka yako ya shukrani. Haleluya. Ya kumshukuru Mungu juu ya mwaka 2024, ili Mungu akupatie mwanzo mpya. Amen.
Amen.
Kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 13. Naomba fungua Biblia yako.
Kisha Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
nikusanyie watu 70
nikusanyie watu 70
miongoni mwa wazee wa Israeli,
miongoni mwa hao wazee wa Israeli,
ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee
ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee
wa watu hawa, na maakida juu yao,
wa watu hawa, na maakida juu yao. Halo, endelea.
ukawalete hata hema ya kukutania,
Ukawalete hata hema ya kukutania,
wasimame huko pamoja nawe.
Wasimame huko pamoja nawe.
Nitashuka, nitasema nawe.
Nitashuka, nitasema,
Nitasema nawe huko.
Nitashuka, nitasema nawe huko.
Nawe.
Halo?
Amen.
Musa alisema hao watu wamekuwa mzigo, mimi siwezi peke yangu, nipate wapi nyama ya kuwalisha hao watu maelfu? Kama ukinitenda hivi niulie mbali. Bwana akamwambia, nichagulie watu 70, na hao watu muende wapeleke kwenye hema ya kukutania. Hapa ni mahali pa kukutania, hema ya kukutania.
Amen. Ya kukutania. Amen.
Halo, tuko pamoja?
Amen. Amen.
Mahali pa kukutania. Haleluya. Alafu akamwambia kwenye hapo mahali pa kukutania, mimi nitasema na wewe.
Amen.
Nitasema na wewe. Haleluya.
Amen.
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 Endelea.
Nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako
Nami Bwana nitatoa sehemu ya roho iliyoko juu yako Musa.
na kuiweka juu yao,
Na kuiweka juu yao,
nao watachukua mzigo wa watu
nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe,
hawa pamoja nawe, ili usichoke wewe peke yako.
ili usichoke wewe peke yako. Halo.
Amen.
Amen. Wewe kasema kupokea roho wa unabii. Haleluya. Bwana kumwambia Musa, na mimi nitachukua sehemu ya roho iliyoko ndani yako, nitawawekea hao watu. Na ni kitu ambacho Mungu ameniambia leo, kuna neema itatoka ndani yangu na itakushukia wewe, na hiyo neema ikikushukia wewe hautakuwa mzigo tena, bali utasimama imara na utakuwa mtu wa kuwasaidia na wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Naweza nikasimama na kuziombea familia chache, nikatamka na majina yao, nisiweze kuziombea zote, lakini leo neema inayokuja, Bwana atatoa sehemu ya roho yangu na itawekwa ndani yako, alafu utapata neema kubwa, utasimama kwa ajili ya familia yako. Haleluya! Na wewe utamwakilisha Mungu ndani ya familia yako, na neema ya Mungu itaonekana ndani ya familia yako, maana sehemu ya roho ya baba yako iko ndani yako. Haleluya! Nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani ya baba yako inakuwa ndani yako, inatenda kazi, inakuwa ndani yako, inafanya kazi. Haleluya! Baraka zilizoko ndani ya baba yako inakuwa juu yako na itatenda kazi kwenye familia yako. Haleluya! Hautalia tena, hautakimbia tena, bali watu watakukimbilia wewe, watu watakutafuta wewe, na wakikutafuta watakukimbilia wewe. Endelea.
Mstari wa 18.
Kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu
Kisha waambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu
kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana.
kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana. Wale watu walikuwa wako jangwani, walikuwa wanamchosa Musa. Musa, tunahitaji nyama. Wanamlilia Musa. Alafu Musa akiwaangalia wale watu, ni maelfu ya watu, ni watu wengi sana. Apate wapi ng'ombe za kuwachinja? Apate wapi kondoo za kuwachinja? Apate wapi? Sawa sawa na leo hii, kila mtu unaweza niendea, unahitaji mtaji. Unaweza niendea ukaomba hata msaada wa 10,000 hata 50,000. Lakini wakati wewe unakuja kwangu, unajua waliotoka kwangu ni wangapi? Na nikiamua kutoa 10,000 10,000 kwa watu 300, hiyo ni pesa ngapi? Milioni ngapi? Niitoe wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndio maana Musa akasema, naweza kutafuta hata ng'ombe mmoja, lakini ng'ombe za kuwalisha watu maelfu, watu maelfu, taifa, na tupo jangwani, tuwatoe wapi? Lakini Bwana akamwambia, hii kazi itakuwa rahisi, wachague watu 70 walete kwenye hema la kukutania, mimi nitakutana na wao huko. Haleluya. Na mimi nitasema na wewe huko. Halo. Alafu mimi nitaitoa sehemu ya roho yako, nitawawekea wao. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuwawekea akawaambia, nanyi mtakula nyama kwa sababu mmemlilia Bwana. Kwa sababu mmemlilia Bwana.
Nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri.
Nani atakutupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri.
Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama nanyi mtakula.
Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama nanyi mtakula. Haleluya. Kuna mambo mengine yanatokea kwenye maisha ya mtu, ukakumbuka hata wakati wa uharibifu, ukakumbuka hata wakati ukasema bora tu hata nikauze paa, bora tu sasa nikarudi kwenye ile kazi. Sasa nimeokoka lakini bado maisha magumu. Hasa mimi ninakwambia, wakati umeikumbuka Misri na Bwana amekuona, hautarudi Misri, bali Bwana ataleta neema juu ya maisha yako. Kama ulimpokea Bwana na maisha yakawa magumu, basi Bwana atasimama na maisha yako. Kama unatafuta kazi utapata, kama unatafuta mtaji utapata, kama unatafuta uponyaji utapata, kama heshima ilipotea, Bwana atakurudishia heshima iliyopotea, maana umemtumainia Bwana, maana umemkimbilia Bwana. Hakuna aliyemkimbilia Bwana, Bwana akamuacha. Hakuna aliyemkimbilia Bwana, Bwana akamtelekeza. Vile umemkimbilia Bwana, na yeye atakuwa Bwana kwako, na yeye atakuwa Mungu kwako. Halo, haleluya. Kuna wakati umekutana na mambo magumu, ukakumbuka wakati wa uharibifu kule ulikotoka. Mungu bado ana mpango na wewe, bado ana mpango na mtoto wako, ana mpango na kazi yako, ana mpango, kuna nafasi anakuandalia.
Mstari wa 19.
19.
Hamtakula siku moja wala siku mbili.
Ile nyama mtakayopewa hamtakula siku moja. Yamkini ulikumbuka kwamba Misri ulikuwa unakula nyama hata siku moja. Haleluya. Sasa tunapozungumzia nyama, wale watu walikuwa na shida na nyama, maana walikuwa jangwani. Sasa sisi hatuna shida na nyama. Sisi shida yetu ni kazi, shida yetu ni mtaji, shida yetu ni kufanikiwa, shida yetu ni uponyaji, shida yetu ni kufanikiwa, shida yetu ni ndoa. Sasa Bwana anasema atakupatia kitu ambacho sio cha kitu siku moja, bali itakuwa cha Siku zote. Haleluya! Hamtakula,
Hamtakula siku moja wala siku mbili
hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku 5
wala siku 5 wala siku 10 wala siku 20.
wala siku 10 wala siku 20. Aha.
Mstari wa 20. Lakini mtakula muda wa miezi
Lakini mtakula muda wa miezi,
mzima,
muda wa mwezi mzima,
hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu,
hata hapo nyama hizo zitakapotoka katika mianzi za pua zenu,
nanyi mtakinai,
nanyi mtakinai.
sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu, na kila mbele zake, kulia mbele zake, mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani?
Aha. Aha. Mkisema tulitoka Misri kwa maana gani? Niliokoka kwa maana gani? Mbona nimeokoka sasa maisha ndio yamezidi kuwa magumu. Mbona nimeenda kwenye maombi maisha yamezidi kuwa magumu. Nilijua kama vile nimeokoka maisha yatakuwa marahisi, mbona sasa yamekuwa magumu? Sasa kwa sababu hiyo ukakumbuka kule mambo ya dunia ulikotoka, ukasema labda nikirudi kwa ile mambo ya dunia ningebaki kule, kungekuwa na ufadhali wa maisha. Lakini Bwana anasema hivi, ataachilia neema juu ya maisha yako, utashiba. Kama ni kazi atakupatia, kama ni mtaji atakupatia, chochote unachohitaji atakutendea, atakutendea. Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako. Hautakumbuka wakati wako wa nyuma, hautakumbuka miaka ya uharibifu, hautakumbuka miaka iliyopita kabla hujaokoka. Haleluya! Bwana ataachilia neema kwenye maisha yako, kwenye miaka ya wokovu wako, miaka ya wokovu wako, miaka ya wokovu wako. Bwana ataachilia neema kwenye maisha yako, kwenye miaka ya wokovu wako. Hautajutia kuokoka, hautajutia kumpokea Yesu, hautajutia kuokoka, hautajutia kumpokea Yesu, hautajutia kuja kwenye maombi, hautajutia kuja kanisani, hautakaa ujutie. Bwana ataachilia neema kwako, Bwana ataachilia neema kwako. Hautajutia kuokoka, hautajutia kumpokea Yesu, hautajutia. Sema sintajutia, sintajutia, sintajutia. Halo. Habari njema ni kwamba Bwana ataachilia neema na baraka kwenye miaka yako ya wokovu. Hautajutia, hautakumbuka ule uharibifu uliouacha. Nikwambie kitu kimoja, kumpokea Yesu kwenye maisha yetu sio kufeli kimaisha. Kumpokea Yesu kwenye maisha yetu sio kuendelea kuteseka, bali kumpokea Yesu kwenye maisha yetu ni kupandishwa viwango vya juu na kuwa watu wa ushuhuda na kuwa watu wa kumwinua Yesu. Sasa ninahitaji mtu mmoja sahihi, Bwana akatengeneza maisha yake ili asije akawahi kumbuka yale miaka yaliyopita ya uharibifu, ya machukizo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hautajutia miaka yako uliyompokea Yesu, hautajutia kabisa, hautajutia kabisa. Yeye atasimama pamoja na wewe, atasimama pamoja na wewe, atasimama pamoja na wewe. Hautajutia. Sema sintajutia, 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 sintajutia. Hata ndugu wakinitenga, sintajutia. Hata ndugu wakinikana, sintajutia. Hata watu wa karibu wakinisema, sintajutia. Kuna mtu alipookoka dini ikamtenga, alipookoka ndugu akamtenga, alipookoka kukataliwa na binadamu kukaingia kwenye maisha yake. Lakini wale watu walikuwa kama walikuwa wanakusaidia na wakamwambia achana na maombi.
Patie mtaji, kama utaachana nao hatutakusapoti, hatutakutambua kwenye ukoo wetu, hatutakutambua kwenye dini yetu, hatutakuzika. Lakini habari njema ni kwamba wanadamu wanaweza kukutenga, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe, yeye atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Kama uliokoka na watu 7 wakakimbia kwenye maisha yako, tena wa mafanikio na wa msaada kwenye maisha yako, wakiondoka 7 watakuja 70. Mungu achilie neema kwenye maisha yako. Wakiondoka 7 watakuja 70. Haleluya! Mambo ya 2025, mambo mazuri, wataanza kutabiri. Sitaendelea kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Natabiri 2025 nahamia kwenye nyumba yangu. Natabiri 2025 nanunua kiwanja. Ninatabiri 2025 sitaishia kwenye mtaji wa 500,000, nitakuwa na milioni 5. Unaanza kutoa unabii, unaanza kutoa unabii. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Simama, simama, simama.